Lakini kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees as we
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka, haziwezi tendeka.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya maoni yako ndani ya runinga ya Hope Channel Kenya. Ni suala ambalo limegonga vichwa vya habari kuhusiana na kupunguzwa kwa miaka 18 hadi 16 ili kuweza kushiriki katika ngono. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na suala hili? Ili kupata hali halisi, tuingie mitaa ya Nairobi tupate maoni ya Wakenya.
Mi naona iko sawa because unajua ni kujifanya tu. Hii watu watoto wanatoka hao, unaona hata mtoto wa 11 years anajua mambo ya ngono, so ni kujifanya tu, lakini before 18 years, mtu afike 18 years anajua mambo. Kuna wengine hata huko ukienda ushago wanaolewa before 18 years. So hata mimi nikiona wakireduce kwa hiyo miaka wareduce mpaka 16 years, hiyo ni sawa. Wacha wareduce tu because kuna watu wanaoleka 13 years na si inafanyika siko. Inafanyika prata. Sasa serikali kitu inafanya, wache wa amend ikuwe law, wareduce hiyo miaka because mimi najua uwe saa hii, wacha niseme mambo mbaya, huwezi pata saa hii mtoto ako ni kujifanya wanajifanya, lakini kusema kuna mtoto ajui mambo ya sex na aka above 13 years, hiyo ni uongo. Because mtu akifika 16 years, kuna wengine before afike 16 years atakuwa ameoleka. Huyu si hata tumepitia hayo, tumejua mtu unapata already ako hivyo na ako before afike 18 years ameshajua hiyo mambo. Sasa naomba judges wamefanya mambo zao, mimi naunga mkono.
Nini fanya?
Si kitu mbaya kwa sababu watoto wa siku hizi wanakomaa haraka kushinda time zetu. Hata kuna wakati mtoto wa 9 years msichana amejifungua hapa Nairobi Hospital. So sex education is just real thing in life. Watoto waambiwa mapema. Okay, it's not such a support early sex whatever, but the main kitu unaweza fanya kabisa watoto waelewe about mambo ya ngono ni sex education. Isikuwe ati ikuwe tu inafunzwa shule hivyo.
Tukisema isukishe kutoka miaka 18 kwa hadi 16, maoni yangu mimi naweza sema sio sawa, kwa sababu ukiangalia mtu wa miaka 16 bado angali mtoto, hajafikia wakati wa kuchukua maamuzi yeye mwenyewe, kwa sababu sheria ya Kenya inasema mtu anafaa kuanza kujitawala akiwa na miaka 18. Unaweza ukajitafutia maisha ukaanza, lakini sasa mtu wa 16 tunaweza, hebu fikiria mtu amepata mtoto na miaka 16 na kijana ameoa akiwa na miaka 16, anajua nini kuhusu ndoa?
Mi I think hata inafaa iongezwe ifike hata 20, because by that side nowadays ukiona mtoto wa miaka 18 ni mtu mdogo. So hata mtu mwenyewe ukiapproach msichana 18 years unasikia education system ndio maybe ama wazazi hawawafunzi vizuri. Yeah, so kama mzazi hataki kuongelesha mtoto kuhusu sex, ndio siku hizi sijui ni kublush ama ni kufanya nini. Yeah. So mi naweza ona ifikie angalau 20 and above.
So wache kuchukulia wananchi wa kawaida like trash, kusema ati mtoto wa 16 years amekuwa mature. Yes, hatukatai, anaweza kuwa mkubwa kimwili, lakini kimiaka bado mtoto. Juu kuna unapata mtu ako 30 years lakini bado hajamature. So at least age to sex, hata wange raise to 20 years ingekuwa much better.
Ulisikia maneno ya Sodomu na Gomora, wakati Sodomu na Gomora waliharibu nchi. Sasa wanataka kufanya Kenya kama Sodomu na Gomora. Hata maneno ya kusema ati wanaume kwa wanaume, wamama kwa wamama, hiyo ni maneno isiyopelekana na Mungu. Na kama sisi wamama, ni jambo baya sana ukisikia mambo kama yale. Mtoto wa miaka 16 hajajua lolote, hata kama anahusishwa na wale watu wanajisi kwa nguvu, lakini sio yeye mwenyewe. Kama sisi wazazi tuamulie ati ni hivyo ni vizuri kufanya, hapana. Hiyo kwangu hapana. Hiyo mimi siwezi kubaliana naye. Hapana. Mtu ni 18 years tosha.
This issue is an emotive issue, but I would give my Own personal view about it that actually borders on legal issues. If you go to Swaziland, you'll find that the consent age is 16 years. And actually what is happening here, you'll find that these boys that are going to prison because they have had sex with minors, that is those who are under 18, you will find that there is consent between the two people, but the law is very harsh on the boys. So actually what should be done, because actually in some African countries, the consent age is 16. Swaziland is an example. And actually you'll find that if somebody is consenting to sex, why are you criminalizing it and punishing one part and the other one goes free? Yeah. And actually most of these girls, they mature earlier and they play that role of a wife to a man. So you find that we are criminalizing it and making it very hard for the boys when actually there is consent between the two people who are doing it. So moving the age from 18 to 16 will actually solve this issue and will actually be fair to the boys. Yeah, it will not be an immorality. Swaziland is an African country with the age 16 as the consent age.
Me, I think it should stay at 18 because there are other factors to consider also when you're dropping that age to 16. Because you see, maybe there are factors like HIV, those other diseases transmitted, and then there's the thing about decision making and that stuff. So I think at 18, you are a bit older to know what is good for you and what is bad, what to do and what not to do. But at 16, you're still being controlled by those feelings of adolescence and stuff. So you'll be vulnerable to a lot of stuff.
How do you give a teen the obligation ya kuwa ati now they can now be sexually active? Like, it's very wrong. Yeah, that's my opinion. It's very wrong. Like, it's supposed to be at the age of 20. Because at that time, my point is, at that time, you can make a moral decision, a serious decision yenye unatumia akili. But a teenager is not grown.
That is an obscene situation that actually it should not even be talked about, because one thing, last year when KCPE and KCSE was being, the students were sitting for the exams, actually, we saw that there were so many cases about pregnancies and dropout, early pregnancies. Now what happens if we drop the age limit? People are not mature. That is just an assumption. They're still at school. They just think, they're just thinking. They don't have any direction. So no.
Dhihaka. Na kujibu kwa haraka sana, dhihaka. Mtoto wa miaka 16 hana analoelewa, amechanganyikiwa. Aliyetoa pendekezo hilo anapaswa kurudi katika ile inaitwa drawing board, akafikiria kusudi hilo au fikira hizo alizokuwa nazo, kusema kwamba mtoto wa miaka 16 aruhusiwe. Yule bado mtoto. Mataifa hayo si Kenya. Kenya, na hasa katika utamaduni wa Mwafrika, hatujafikiria kiwango kile. Katika hali nikielewa, nikumbuka nyakati zilizopita, mtoto au mtu kuweza kufikisha kwamba kufikiria kwamba anaweza fikiria mambo ya ngono yale au kuweza kufikiria tendo hilo, ilikuwa ni baada ya miaka ile. Na nikakumbuka vizuri sana, msichana alikuwa anatunzwa mpaka miaka fulani, baada ya 20 basi anaweza kuozwa. Lakini ukianza kuzungumzia mambo ya 16, basi umekosa mwelekeo. Anafikiria uzima, afikiri kiutu uzima, amefuata nini mwongozo wa mambo ambayo hapaswa kuanza kuelezwa nini mbeleni. Anapaswa kurudishwa nyuma akaelezwa, ndio hayo ni kielimu, lakini katika mpangilio wa utamaduni wa Afrika mwelekeo ni huu, sio mambo haya. Ikiwa utaruhusu yale, basi utakuwa na changamoto katika nini, katika nchi nzima, kila mahala utakuwa na vijitoto ambao vinataka kutunzwa.
Maybe it's positive. Yeah, not maybe. Actually, it's positive. Being that in everything you do, it's mindset. If I've set my mind that at 18, I'm eligible for the sex thing, I'm eligible for this, then I'm okay with it. Before, don't think before it was 18, maybe let's assume it was 25. See, people had set their mind like At 25 is when I'm eligible to have sex and all that. If they see drop it to 16 and people have to set their mind that way, to be still eligible.
Okay, my opinion is a no. My is a no because a 16-year-old is very young, and another thing, they are still in school. Yes, then it will be very, very difficult. And again, their mind is not very, very much grown in a way that they can differentiate. They can, yeah, they can wanaweza determine who is the right person to engage in these things and what is sex, what is it about, like, is it just the act or, yeah, when sex entails emotional connection. Yeah, and for 16-year-old, I guess they are very young, their brains are still, they can do anything. Yes, and again, their bodies, they are not that adaptable to, yeah, yes.
Mpenzi mtazamaji, hao ndio maoni ya Wakenya kuhusiana na swali ambalo tumeliuliza leo kuhusiana kwa kupunguzwa miaka 18 hadi 16 ili kuweza kushiriki ngono. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Usikose kuungana nasi. Imekuwa wako Robert Mose na kutakia wakati mwema.
Lakini kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees as we
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka, haziwezi tendeka.